Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Mwabaje wanafunzi wa darasa la saba? Na siku ya leo tutajadili kuhusu sarufi ikiwa ni hali ya kutendesha. Kama mjuavyo, kuna kauli tofauti zitaje wanafunzi na kutendeana, kutendewa, kutendeka, kutendua na kadhalika. Leo tutakita mizizi na kuchambua zaidi kuhusu kauli ya kutendesha. Kauli ya kutendesha inaitwa hali ya kufanyiza. Amechagua sentensi iliyotumia hali ya kufanyiza. Hali ya kufanyiza inaashiria kauli ya kutendesha, ambapo sharti kama mwanafunzi uweze kubaini viishio vya kauli ya kutendesha. Kama vile ujuavyo, kila kauli ina viishio vyake. Kama vile kauli ya kutendewa kiishio ni ewa ama iwa. Kauli ya kutendesha na mwanafunzi, kuna sha ama esha ama isha, na kuna za, kuna vile ambayo inamaliza na vya, kuna fya, kuna nya, sa. Hii ni baadhi ya viishio vya kauli ya kutendesha. Viishio vya kauli ya kutendesha ni viishio vya kulazimu kitendo kiweze kutendeka. Kitendo hakitendeki kwa hiari, la, kinatendeka kwa kulazimishwa, kulazimu kitendo kutendeka. Nakumbuka mwaka 2018 kwa mwalimu alimfanya msanifu kuandika insha. Mwalimu alimfanya msanifu, ilikuwa ni mhusika, kuandika insha. Hapa msanifu andiki insha kwa hiari yake, analazimishwa, anafanyizwa, anaagizwa atende kile kitendo halisi cha kuandika. Kwa hiyo unapoangalia hali ya kutendesha, unachukua kitenzi kikuu andika, unakibaini ama unakibadilisha katika hali ya kutendesha. Kwa mfano, andika, utaondoa kiishio ukibaki na mzizi andika, alafu utaishia na andikisha. Alafu utajiuliza, kati ya msanifu na mwalimu mkuu, nani aliyelazimishwa kutenda kitendo chenyewe? Na mwanafunzi, msanifu. Kwa hiyo utasema nini? Msanifu huyu hapa ndiye anayetendewa. Utasema mwalimu alimwandikisha msanifu insha. Mwalimu alimwandikisha msanifu insha. Na hii ndiyo maana ya sentensi ya kwanza, ama ni kubadili katika hali ya kutendesha. Mfano mwingine, baba alimfanya bintiye kuolewa. Baba alimfanya bintiwe kuolewa, zile itikadi za zamani. Kwa hiyo hali ya kutendesha, unachukua kitenzi oa. Kitenzi halisi ni oa. Kitenzi oa katika hali ya kutendesha kinachukua kiishio kipi? Za, ambayo oa itakuwa oza. Kwa hiyo alafu uweze kubaini useme baba alimwoza binti. Hiyo sentensi kauli ya kutendesha. Dawa zilimfanya mgonjwa kupona. Kwa hivyo dawa zilimponya mgonjwa. Iwapo ni kauli ya kutendesha kitenzi gawana, tasema mama aliwafanya wanawe kugawana matunda. Itakuwa vipi? Na mama aliwagawanya, kitachukua kiishio nya, Nya, ambavyo vile vitenzi ambavyo vinamalizia na na huwa vinachukua nya, kama vile kana, kanya, ona, onya, pona, ponya, gawana, gawanya. Vile vitenzi ambavyo vinamalizia na ukiondoa a ubaki na herufi k, huwa vinachukua viishio, unaondoa hiyo k yote unaweka kiishio sha, kama vile waka, washa, shuka, shusha. Vile vitenzi ukiangalia kuna viishio ambavyo vinachukua sa, vile ambavyo unamaliza na ta, na kama vile takata, tokota. Unapoandika kuta, unapoandika ile kauli ya kutendesha utachukua viishio sa. Takata itakuwa takasa. Kiungo kinachotakasa damu mwilini inaitwa na figo au buki. Tokota ni hali ya kutendesha na mwanafunzi tokosa, na amekuwa mabingwa hapa. Tokosa. Kwa mfano chungu kilitokosa, mama tutasema mpishi alitokosa maharagwe, kwa maharagwe aweze kutokota. Kuta itakuwa kusa. Kamera zilinata picha, tutasema zilinasa. Kauli ni ya kutendesha. Kwa hiyo ukifanya uchambuzi zaidi kuweza kubaini, utajua viishio ambavyo vinachukua fya, kama vile ogopa, ogofya. Kuna vya, jua itakuwa juvya, lewa itakuwa levya, nawa itakuwa navya. Hausemi kijakazi alimnawisha mikono, la, utasema kijakazi alimnavya mikono. Hausemi mwalimu alimjulisha mwanafunzi, la, sema mwalimu alimjuvya mwanafunzi badala ya mihadalati. Kwani kauli ya kutendesha ama kauli ya kufanyiza. Wimbo tu, wimbo, najua wanafunzi wengine watabasamu. Twagusia tu baadhi ya vitenzi na ona, onesha, kimbia, kimbiza, tembea, tembeza, lewa, levya, nawa, navya, jua, juvya, lia, liza, ona, onesha, oa, oza, gawana, gawanya, waka, washa, shuka, shusha, ogopa, ogofya, takata, takasa, tokota, tokosa, kuta, kusa, nata, nasa, pangusa, pangusa, egesha, egeza. Na utafikia hapo katika kipindi cha leo. Tafanya utafiti zaidi uweze kubaini baadhi ya maswali katika kauli ya kutendesha. Asante.